Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Amen. Tutulie na kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa kutupa siku hii njema ya kukutumikia katika kanisa lako, mahali unapotutuma, unapotuita. Nakusihi sisi watoto wako usharika huu tuliojaliwa nawe kuingiza miguu yetu katika nyumba yako ya ibada kusikia neno lako. Kafungue masikio ya mioyo yetu ili ujumbe wa neno hili ukatuongoze kuona jinsi ya kuchagua kwa uchaguzi ulio wa busara katika safari yetu hii ya maisha ya hapa duniani, ili baada ya maisha haya tukaurithi uzima wa milele. Endelea kuwazungumza nasi Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa leo ni lile lililokwisha kusomwa kutoka Matendo ya Mitume ule mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kwa kuwa neno hili limekwisha kusomwa, nasoma ule mstari wa 3 tu, nami nasoma katika jina la Bwana. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Amen. Naomba tukae. Pendwa mkuu wetu wa jimbo la Tambarare, Mchungaji Frank Mtangi, Mchungaji Shemasi wetu kiongozi wa usharika huu, Shemasi Shemagonga, wainjilisti, wazee wa kanisa, vikundi vyetu vya kwaya na washarika wote, mabibi na mabwana, na wasalimu katika jina la Bwana. Ni siku ya kumshukuru Mungu sana siku hii ya leo kupata nafasi kwa mara ya kwanza kuingia katika usharika huu wa kipekee mitaa hii. Kama alivyosema mkuu wetu wa jimbo, dayosisi yetu imepanuka sana. Ndio maana sharika sasa tunazigawa gawa. Hapo zamani huu ulikuwa usharika wa Emau, lakini tulipopata usharika mteule wa Magoma ikabidi baadhi ya mitaa isogee huku, ambao usharika wa Mshihui umegawanywa katikati. Ni katika hiyo hali ya kukua kwa kazi ya Mungu katika dayosisi yetu. Majimbo yalikuwa 4, sasa ni 5. Tuna jimbo la Tambarare, lakini kumetokea jimbo la Magharibi kule Handeni na sharika zile. Jumla ya mitaa ya dayosisi yetu sasa imefika 1400. Mitaa 1400, hata uamue kutembea kwa kila siku, acha Jumapili, kila siku, mwaka una siku ngapi? 363. Hapo hata nusu hujafika. Ukiongeza tena mwaka mwingine unatembea, mwaka mwingine unatembea. Kwa hiyo ni vigumu sana. Ndio maana tunapopata nafasi ya kushiriki hasa katika ibada hizi, tunakuwa ingalau kutembelea mitaa michache kwa wakati mmoja. Na ndio maana tunamshukuru Mungu kwa utayari wenu kwamba ibada hii ianze kwa kuchelewa kidogo, kwa kuwa tulianzia mitaa hiyo mingine kule Kulasi, pale Matarawanda na baadaye katika mtaa huu, na kazi hizi nyingi ambazo mnazifanya katika usharika wenu. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii kuwepo katika ibada hii. Niwapongeze kwa kazi mnayofanya. Tumepita kwenye mitaa hiyo mingine niliyotaja, tumeona kanisa zuri sana wamejenga pale kwenye mtaa wa Kulasi, lakini wanajenga nyumba ya mtumishi ambayo imewekwa jiwe la msingi siku ya leo. Ni kazi nzuri sana. Na pale Matarawanda na uchache wao, lakini wanajenga kanisa kubwa zuri ambalo limewekwa jiwe la msingi siku ya leo. Na sasa kipekee katika mtaa huu wa Yeriko, mahali hapa ambapo mmefungua kanisa hili, napenda kuwapongeza sana. Bwana asifiwe. Mmefanya kazi kubwa. Kwa vyovyote watu wamejitoa kwa sadaka, kwa mali zao, kwa kuombea, kwa mawazo, mpaka kazi hii ikakamilika. Naomba wale waliojitoa wote wanyoshe mikono. Kama umejitoa kwa chochote, nyosha mkono nikuone tu uliyejitolea kwa kazi ya kanisa hili. Na Bwana akubariki sana. Tuendelee kubarikiwa na kujitoa kwa moyo katika kazi za kulijenga kanisa la Mungu. Kitu tunamshukuru Mungu kwamba katika nyakati hizi tunapotumika katika dayosisi yetu tunaona kazi iliyopanuka sana. Kazi ya Mungu imepanuka mno, lakini kupanuka kwa kazi hiyo kuna vipingamizi kadhaa ambavyo tumevirithi, na kitu kikubwa tulichorithi katika wakati huu ni deni. Hakuna jambo baya kama kurithi deni. Deni tulilitangaza ni shilingi ngapi? Wanaokumbuka kumbuka tu. Bilioni ngapi? 7, bilioni 7. Ni bilioni 7 na nusu huko imeenda sana. Lakini jueni tu kwamba ni bilioni 7. Na tumeshalilipa sana. Sasa hivi tumeshapunguza karibu ya bilioni 1 na zaidi. Imebaki bilioni 6. Tunazungumza kwenye 6 sasa. Tunapunguza tu. Kwa kila wakati tunalipa, tunalipa, tunapunguza. Sasa nasikitika tu kwamba huku tunapunguza kulipa, kuna wanaosimama na kusema dayosisi hii hawakuiacha ikiwa inadaiwa hata 100. Sasa hayo sisi hayatukatishi tamaa. Tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunalipa. Tunalipa maana madeni haya ni dhahiri na yanafahamika kabisa. Tunachomshukuru Mungu tu ni kwamba ingalau deni la CRDB tumelipunguza yale makali yake kwa kulimaliza tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu. Tumelimaliza deni lile kwa sehemu kubwa sana. Kwa kutumia michango ile tuliochanga miaka hii, tulikuwa na awamu mbili. Tulikuwa na awamu ya kwanza makadi yalipita, sijui kama yalifika hata kwenye usharika huku. Baadaye barua za askofu zikapita, tukapunguza waliopata barua zile, wachache walichanga. Na sasa tunaingia awamu nyingine ya kila msharika wa dayosisi hii achange 30,000. Na 30,000 jamani zinawezekana. Aliyetoa 10,000 leo, mwezi ujao akatoa tena 10, mwezi wa 9 akitoa 10, si amemaliza 30,000. Kwa tujitahidi. Na kuna wenzetu wanaotuunga mkono kwa njia ya pekee sana, wenyewe wanatoa zaidi. Tulikutana na washarika wote wanaoishi pale jijini Dar es Salaam wiki zilizopita. Wale walisema kwa kuwa wenzetu huko nyumbani wameamua kuchanga 30,000 30,000 kila mmoja, sisi tunaanza na 100,000. Na wametoa. Wametoa. Nakumbuka kikao cha kwanza tu pale tulipokea shilingi milioni 12 wenzetu walizochangia pale. Kwa hiyo watu wanajitoa, lakini wanajitoa kwa sababu wanaona na sisi wenyewe tunatoa. Kwa hiyo niwaombe sana tutoe kwa bidii ili tumalize madeni haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tutamaliza madeni haya. Ndugu zangu, niwapongeze hata kwa ajili ya kwaya zetu, zimeimba vizuri. Endeleeni kuimarisha vipawa hivi vya kwaya zetu na ujumbe mzuri wa waimbaji hawa ambao kwa kweli unajenga Wakristo. Endeleeni kumtumikia Mungu wenu katika kanisa hili. Kwa kuwa hatukuja tu kwa ajili ya kuzungumza mambo ya deni, tuko kwenye ibada ya kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Na ili washarika wasije wakasahau wakiambiwa askofu wenu anaitwa nani wakasema anaitwa Madeni. Mimi siitwi Madeni. Naitwa Mbilu. Na siitwi Madeni, naitwa Mbilu. Maana kwa kuwa amezungumza deni tu ni deni tu. Turudi sasa kwenye ujumbe wa neno la Mungu wa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tena kwa kifupi kabisa. Siku ya leo ujumbe huu unajieleza. Maana wanasema uchaguzi wa busara. Uchaguzi wa busara ndio ujumbe wa leo ukiangalia kwenye kalenda yetu. Maana yake kuna nyakati ambazo mtu unaweza usichague sawa sawa. Na hapo kuna hatari kweli. Lakini uchaguzi wa busara ndio kitu ambacho tunaangalizwa siku hii ya leo. Tena bahati nzuri huu sio mwaka wa uchaguzi wa serikali, lakini mwaka ujao nafikiri serikali za mitaa tunaingia kwenye kuchagua, sijui nafikiri madiwani, wenye viti, si ndivyo? Ninavyokumbuka kumbuka. Tunaingia kwenye uchaguzi hizo. Sasa tunapoingia katika chaguzi hizo tuchague kwa busara. Na niwasihi na kuwahamasisha yeyote ambaye anajiona ana sifa ya kugombea nafasi yoyote, gombeeni nafasi hizi, msiziache. Gombeeni nafasi, mchaguliwe, na sisi tunawaombea kwamba mtu achaguliwe katika nafasi hizi mbalimbali za kutumika. Lakini na wale wote ambao wataingia katika kuchagua, wasichague katika Hali ya kuangalia angalia, tuangalie huyu kweli atatusaidia katika maisha yetu, kutuletea yale mahitaji tunayohitaji katika eneo letu. Huo ndio unaoitwa uchaguzi wa busara. Uchaguzi wa busara. Mama mmoja alikwenda kwenye uchaguzi na mume wake. Kulikuwa kuna uchaguzi. Sasa mume wake akawa mgombea. Wamekwenda pale, sasa kura zilipopigwa, baadaye zilipohesabiwa, baba alikwenda na mke wake. Na mke wake ni mpiga kura pia. Akashangaa anapata kura moja tu. Yaani maana yake ni ile ya kwake, si ndivyo eh? Sasa ameondoka pale amenuniana na mke wake. Amenuniana na mke wake. Akamwambia, leo utaniambia huko nyumbani. Wakarudi mpaka nyumbani. Kabla ya chakula baba akamwambia mama, naomba uniambie, imekuwaje kwamba mimi nimepata kura hii moja na wewe ulikuwepo, hata wewe mwenyewe kwenye uchaguzi ule ulikuwepo, na kura ile ni ya kwangu mimi nilipopiga. Ndipo mama yule akamwambia, baba, kama hawa wasiokujua tu hawakukuchagua, je, mimi naye kujua kabisa ningekuchagua? Yaani kama hawa tu ambao kwa kweli wala hawakujui vizuri wameacha kukuchagua, je, mimi naye kufahamu vizuri ningekuchagua kweli? Baba akaishiwa nguvu kwamba kumbe mama anamjua hivyo vingine, anamjua vingine zaidi, kwamba hafai kuongoza kabisa. Kwa hiyo mama kwa kutokumchagua yule amefanya uchaguzi wa busara. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tunapoingia katika nyakati hizi tunatakiwa kutumia busara. Lakini sasa neno hili si kwa sababu ya kuchagua viongozi wa nchi hii, bali ni kuchagua maisha halisi yanayompendeza Mungu. Tunaambiwa mitume, kama tulivyosoma somo hili, mitume wao walikuwa wanahudumu katika habari ya Injili. Na katika habari ile kulikuwa na makundi ambayo yametengwa kwa ajili ya kuwahudumia wakina mama wajane ambao walikuwa wanahitaji. Sasa kukawa na manunguniko makubwa kwamba wamama wale hawahudumiwi vizuri, hawakuhudumiwa vizuri. Manunguniko makubwa ya wale Wayahudi wa Kiyunani ambao Waebrania, kwamba wajane wao hawakuhudumiwa ipasavyo. Kwa hiyo wakawaambia mitume, tunaomba mtusaidie. Ndipo mitume wakaona kazi hii itakuwa ngumu, tuchague watu saba. Huo mstari unaosema huu, tuchague watu saba ambao wamejaa hekima, wenye roho wa Mungu, wavumilivu, ambao wanaweza kufanya kazi hii kuwahudumia watu hao. Na ndipo wakachaguliwa, wametajwa pale majina yao, wakina Filipo, wakina Prokoro, wakina Nikanori na wengine, Timoni na wengine. Maana yake walikaa na kuchagua watu ambao watahudumu vizuri, na wakachagua hao na wakaingia katika utumishi huo wa kuhudumia. Na ndugu zangu wapendwa, hapa ndipo mwanzo wa kazi ya diakonia. Ukisoma somo hili utaona kazi ya diakonia ilianzia hapa. Haikuwa kazi ya injili tu, bali kazi ya diakonia pia. Na dayosisi yetu hii tumerithi kazi hizi za diakonia. Tuna vituo kule Irente cha kutunza watoto, tuna kule Lutindi Mental Hospital, tuna huko hospitali zetu za Bumbuli, tuna kituo cha watoto wasioona pale Irente, tuna vituo vingi vya kazi za diakonia. Kazi hii ilianza wakati huu kwa kuchaguliwa watu maalum. Na hii kazi inahitaji watu wenye huruma, wenye moyo wa huruma sana, ili wakaitende kazi hii kwa kuwahudumia watu wengine. Na hivyo katika somo hili tunaletewa kama swali la kujihoji kila mmoja kwamba je, wewe na mimi ambao tunaitwa kwa kazi ya kuhudumu, je, mioyo yetu iko tayari kuhudumu kwa huruma, kuwahudumia wengine? Maana wengine akikabidhiwa jukumu la kuwahudumia wengine, hapo atawaibia, atawapotezea mali zao, atawadhulumu. Ndio maana swali hili linakuja kwetu kwamba je, uko tayari kuchukua jukumu la kuhudumu, jukumu la kidiakonia, kwamba ukiteuliwa wewe na Mungu kwa neema yake, kwa kututuma sisi kama Wakristo shambani mwake, ni kama ametupa majukumu sisi sote kuwahudumia wanaohitaji katika mazingira yetu. Ukiwakuta wanaohitaji kama ni wagonjwa katika mtaa wako, kuwahudumia. Ukiwakuta watoto wa yatima, uwahudumie.
Ukiwakuta wajane na wenye mahangaiko, kuwahudumia. Tumeitwa kwa ajili ya kutenda huduma. Hivyo tujitoe kila mmoja katika wajibu huu ambao Bwana ametuita. Ukichaguliwa kama wewe ni kiongozi wa kwaya, hakikisha unajitoa kwa moyo katika kutumikia nafasi hiyo uliyopewa. Ukichaguliwa kama kiongozi wa makundi mbalimbali, siku hizi tuna makundi mpaka ya wanaume katika sharika zetu, makundi ya wanawake, makundi ya vijana, jitoe kwa moyo katika huduma hiyo. Umeona mahali pengi imekuwa ni aibu, viongozi walipochaguliwa walijinufaisha wao wenyewe, na hivyo wakasababisha magomvi na hasara kubwa kwa wale wanaowatumikia. Sisi tunaitwa kutenda huruma, kufanya kazi za diakonia tena bila malipo, kufanya kazi hizi kwa kujitoa sana, tukijua kwamba thawabu yetu ni kubwa wapi? Mbinguni, tukijitoa kwa uaminifu. Lakini zaidi sana tukumbuke katika kuchaguliwa huku, tumuombe Mungu yeye atuchague sisi kama watoto wake, wateule wake watakaoingia kwenye uzima wa milele. Yaani tukiacha yale yasiyompendeza, tuache yale yasiyofaa katika ulimwengu huu, tuache maasi ya dunia hii. Ukiangalia dunia hii ilivyojaa maasi mengi, mafundisho potofu yanayojiingiza katika kanisa nyakati hizi, mafundisho potofu yanayotokana na itikadi mbalimbali hata za mataifa ya nje yanayotujia nyakati hizi. Sisi ambao tumechaguliwa tena kwa busara ya Mungu mwenyewe, tusijiingize katika haya, ili kuonyesha kwamba Mungu ametuteua na sisi tu watoto wake wateule tuliochaguliwa. Lakini hata katika hayo yaliyo mafundisho potofu, ndoa za jinsia moja, yale yote yasiyofaa, sisi tuchague kwa busara na kuacha yale yasiyofaa, tumchague Yesu Kristo, maana yeye amejitoa kwa maisha yetu. Waombee Roho Mtakatifu, yeye aliye mwalimu wa kweli, akaendelee kutugusa kila mmoja katika maisha yake, katika familia yake, katika nyumba zetu, katika mazingira yetu ya kazi, hata pale tunapofanyia kazi, katika biashara yako. Bwana akakutumie kama chombo chake cha kuwashuhudia wale wengine wema wake wanaokuja kwenye shughuli na kwenye kazi yako unayoifanya, kama ni kiwanda chako cha useremala, kama ni kwenye gereji yako, kama ni kwenye duka lako, kama ni kwenye sehemu yote unapofanyia kazi, kama ni mwalimu shuleni, watu waone kwamba wewe kweli umechaguliwa na Mungu kwa utumishi ambao Bwana amekuitia, kwa matendo yako, kwa maneno yako mazuri unayoyazungumza mbele ya wale wanaokuzunguka. Na Mungu wa mbinguni aliyetuchagua sisi akaendelee kutufunulia neema yake kwa kupitia neno lake, ili siku zote tukawe watumishi wake waaminifu, tukifanya yale yampendezayo, na baada ya maisha haya tukapewe nasi uzima wa milele. Amini. Naomba tutulie na kuomba. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ujumbe wa neno lako. Tunakusihi uzidi kuwa katikati yetu. Tunapoingia katika kuchagua, tuchague yale yafaayo, tusichague yale yasiyofaa ambayo yatatuangamiza katika ulimwengu huu. Endelea kuzungumza nasi kwa Roho wako Mtakatifu, tujue jinsi ya kukuishia wewe, maana ulimwengu huu umejaa vingi vya kuchagua. Tuonyeshe kuchagua vile vilivyo bora, na baada ya maisha haya tukaurithi uzima katika wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.